Ni kocha mkuu ambaye ana sifa ya kuwa kocha mkuu, lakini Simba hawamwamini. Lakini kwangu mimi naweza Simba na matatizo na Matola na matatizo, kwa sababu akija kocha mgeni timu inaonekana kufeli, akiachiwa yeye inashinda.
Matola na matatizo gani?
Kwa sababu gani? Kuna kitu hakiko sawa kwangu mimi, kuna kitu hakiko sawa. Yaani Simba na matatizo na Matola na matatizo.
Angekuwa na matatizo makocha wanakuja na kuondoka, sio angeacha hiyo taarifa kwamba kuna zile barua ambazo anaziacha kama Matola na matatizo, basi wangesema.
Sasa kulielewa tatizo ni uelewa wako. Lakini kwa sisi ambao tunafuatilia mpira, kama mnamwamini leo, alafu hakuna kitu kibaya kama unafiki ambao kwa usema afisa habari juzi. Unaposema unamwamini Suleiman Matola, waache uhuni. Kinachowakwamisha Simba ni siasa na propaganda nyingi kwenye timu yao. Na haya mambo yataendelea kuwatesa sana. Nimesema sana kuhusiana na Simba mpaka muda mwingine sitaki kufanya interview. Yaani sitaki mtu aniulize habari za Simba. Kwa sababu nishazungumza sana. Alafu yote ambayo nimeyasema yametokea, au unataka niseme nini?
Nini wajifunze kwa Young Africans?
Nafikiri wamfuate Engineer Hersi Said haraka sana, awaelekeze mfumo bora. Utaki utafungwa kila siku, utaki mtavurugana kila siku. Shida ya Simba ni mfumo tu ambao unapelekea hadi unafiki ndani ya taasisi. Huo ndio uhalisia. Unajua tukinapoliongelea sana swala la Simba, tunaonekana kama tunaumia sana. Mimi mambo siyapendi. Wacha wakae hivyo, Yanga wakaange. Huo ndio uhalisia. Amini ninachokwambia, kwa sababu Simba ukiwaangalia mpaka dakika hii, Simba imeachana na kocha, amini manager, wanasema manager mkuu Dimitri Pantev, lakini bado naona funguo imeng'ang'ania kwenye kitasa. Ni yale yale, hata aje nani, ni yale yale.
Sasa kubadilisha kocha.
Ndio uhalisia. Wameondoka makocha wangapi pale? Makocha wote ambao wameondoka Simba wamesema kuhusiana na uongozi wa Simba. Hamjiongezi tu. Wameondoka makocha wangapi? Mara mwisho amekuwa kocha nani huyu? Hemedi Morocco, si ndio? Alipewa kazi ya kusimamia mechi moja. Baada ya pale alisema nini? Umoja na usirias wa kufanya kazi. Kwa maana yake nini? Kinachowaumiza wale ni hicho
Tumalize na hili AMBOKILE, ni kweli Simba Sports Club alifeli kwa kumwacha Shabalala kuja Young Africans?
pakubwa, yani ukweli usiopingika. Mohamed Hussein Zimbwe Junior mmoja, defensive yote ya Simba. Huyu ndio uhalisia.
Kuna mligo?
Narudia kusema, kusajiliwa Yanga ni swala lingine, ila kucheza uwe na ubora kama Mohamed Hussein. Mohamed Hussein mmoja, Rushine Deroko ndani, si Kapombe ndani, wote wale ndani. Mchukue Deroko anacheza si Yanga Afrika.
Anacheza.
Ana nafasi, anamtoa nani?
Jobu.
Hivi na kuingia akilini kabisa Jobu akae benchi kwa Rushine Deroko.
Kwa nini isiwezekane?
Nisikilize, na anayokuja kwa Deroko sio ni anayokuja kwa Deroko. Ile ni pancha sana ile. Mimi ninachokwambia, kwa kwangu mimi nasema Mohamed Hussein mmoja kati ya wachezaji bora sana ambao tunapaswa kujivunia nao, kuwa nao katika taifa la Tanzania. Ana ubora mkubwa sana. Mohamed Hussein mmoja, defensive yote ya Simba ile. Hakuna wa kumtoa, Hawamfikishe. Mohamed Hussein ile hatari. Mohamed Hussein hatari. Yaani ana uzoefu na ana ubora. Vitu vyote anavyo. Unanielewa vizuri? Kwa kwangu mimi naona kabisa ndani ya Simba kuna pengo lile la Mohamed Hussein.
Na haijazibika.
Bado anaziba nani pale?
Mligo.
Wakuziba we nani?
Mligo.
Bado, bado, bado.
Shukrani sana AMBOKILE.
Hamna noma.